Tunakutukuza Mwokozi wetu katika asubuhi ya leo. Tunasema asante Bwana kwa vile ambavyo Mungu mwenye haki, mamlaka na uwezo umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Bwana kwa pendo lako ila pekee Bwana la ajabu sana. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetutunza na kutuhifadhi mikononi mwako Bwana katika wakati wote, hata katika alfajiri hii ya leo. Baba, tunaomba tena neema yako Mungu mtakatifu, tunaomba kwamba uwe pamoja nasi Mungu mtakatifu, kaendelee kuzungumza na sisi ya Bwana, kwa kuwa ni kweli ni wazi ya kwamba tunakuhitaji wewe Mfalme, tunahitaji kusikia kutoka kwako, katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, tunaomba hayo na kuamini in the name of Jesus, amen. Praise the Lord Jesus. Welcome brother and my sister. Karibuni sana watumishi Bwana. Tuendelee tena katika asubuhi ya leo, alfajiri ya pekee ambayo Kristo Yesu imempendeza kutupatia na kwamba tuendelee kuwepo. Haleluya sana sana. Tumekuwa Mungu ametupa neema ya ujumbe unaosema kazi ya Yesu msalabani, ama ametupa kupita au anatupitisha kuangalia kwa habari ya kazi aliyoifanya msalabani na matokeo yake na kila kitu kulingana na vile ambavyo Roho wa Mungu atatupa neema ya kupita. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi. Na moja kati ya mambo ambayo tumeangalia, tumeona kwamba upendo unapokuja au ili ukamilike huo upendo na ulete matokeo ya upendo, ni lazima upendo ujibiwe na upendo. Otherwise, upendo usipojibiwa na upendo, inakuwa ule upendo wake mwenye kupenda unakuwa ni kujipendekeza kwa anayependwa. Atusaidie Mwokozi Yesu. Kwa hiyo ni lazima upendo ujibiwe na upendo. Sikia, kupenda ni gharama na kupendwa ni gharama. Ngoja niseme tena, kupenda ni gharama na kupendwa pia ni gharama. Haleluya sana sana. Let me say it again that kupendwa au kupenda ni gharama. Also kupendwa ni gharama pia. And the same cost anayotumia yule mwenye kupenda ndiyo kosti hiyo hiyo anapaswa kutumia anayependwa. Yesu na atusaidie sana. Yaani gharama ambayo mwenye kupenda anaitumia kupenda ndio hiyo hiyo gharama ambayo mwenye kupendwa anapaswa kuitumia ili kumaintain upendo uliompenda au uliomjia. Kwa hiyo gharama ya anayependa ndio gharama ya anayependwa. Tofauti tu ni moja, kwamba anayependwa gharama yake inakuwa si ya maumivu kama ya anayependa. Yesu na atusaidie sana. Lakini anapaswa kutumia effort ile ile ambayo mwenye kupenda ametumia, effort ile ile anapaswa kuitumia katika kupenda kama ambavyo amependa, yani kama ambavyo yeye amependwa, na yeye anapaswa kutumia effort ile ile katika kupenda anayempenda. Yesu na atusaidie sana. Sasa tuangalie mambo machache kidogo katika alfajiri ya leo. Tuziangalie tabia za upendo. I know that you know everything. Najua kwamba unafahamu kila kitu, ila nakukumbusha tu. Yesu na atusaidie sana. Tabia za upendo. Tabia za upendo ni hizi hapa. Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutasoma hapo. Itakuwa mistari ambayo inatuongoza katika asubuhi ya leo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Na neno la Mungu linasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Yesu na atusaidie sana. Iko hivi. Kwani tumejikuta kwamba tumeingia kwenye kipengele kinachoitwa upendo? Ni kwa sababu nilisema hivi, au tuko kwenye pointi ya kwamba kazi ya msalaba ni udhihirisho wa pendo kuu la Mungu kwa maisha ya wanadamu. Ni udhihirisho wa upendo mkuu sana ambao Mungu amewapenda wanadamu. Kwa hiyo ni udhihirisho mkuu, na huo udhihirisho ndio unaosababisha au ndio unaopelekea tuangalie kitu kinachoitwa upendo ni nini. Yesu na atusaidie sana. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote Na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo, tabia za upendo zinaanza hapa kwenye mstari wa 4. Upendo, tabia ya kwanza Biblia inaeleza kwamba upendo huvumilia. Upendo unakuwaga na tabia ya kuvumilia. Hauna tabia ya yani haukatagi tamaa. Upendo huo unavumilia. Mtu ambaye amependa kweli kweli anakuwa na tabia ya kusubiri. Huwa ninawaambiaga mabinti mara nyingi sana kwamba mtu anayekupenda amekuambia anakupenda, anataka kukuoa, alafu anataka kukuonja leo, anataka kukuonja kwa sababu eti anakuambia anakupenda. Huyo mtu hafai kuwa mume kwa sababu hana uvumilivu, anapaswa kusubiri. He have to wait. Yesu atusaidie sana. Anapaswa kusubiri. Sasa upendo unakuwa na tabia ya kuvumilia. Hata Yesu mwenyewe katika kutupenda alituvumilia. Na hivi ujue, kama tunaangalia kuhusu upendo, na upendo nimeeleza kidogo hapo, pengine labda hujaelewa vizuri sana. Iko hivi, Yesu alitupenda sisi, na kwa kuwa alitupenda sisi, na sisi tunapaswa kumpenda vile vile. Yaani kama yeye alivyotupenda, na sisi tunapaswa kumpenda vile vile. Kabla hata tujafikiria kupendana, kwanza kumpenda yeye. Yesu na atusaidie sana. Na lazima kumpenda. Sasa kama tunampenda Yesu, lazima tuwe na subira, saburi, tuwe na uwezo wa kusubiri. Hata tunapoomba tusubiri majibu yake, tuwe na subira, kwa sababu upendo unakuwaga na kazi au na tabia ya kuvumilia. Hata Yesu anatuvumilia katika mengi. Kwa hiyo upendo una tabia ya kuvumilia, na kwa sababu una tabia ya kuvumilia, na sisi tukimpenda Yesu ni lazima tuwe na saburi, tuwe na subira kwake. Yesu atusaidie sana. Lazima tuwe na subira kwake, kwa sababu kama hatuwezi kumsubiri, kama hatuwezi kusubiri, maana yake ni kwamba hatuwezi kuendana na yeye. Anatusubiri, anatuvumilia, na sisi tuvumilie katika kusubiri tunapoomba, kusubiri majibu. Lakini upendo unafadhili. Upendo haunaga tabia ya ubinafsi, hauna tabia hiyo ya ubinafsi, hauna kabisa. Yaani upendo unajitolea. Upendo unakuwaga na tabia ya kujitolea. Ndio maana Yesu katika kupenda kwake alijitolea kwa ajili yetu, alijitoa kwa ajili yetu. Alikuwa tayari kwa maumivu, alikuwa tayari kwa mateso, alikuwa tayari kwa kuumizwa kwa sababu ya kutukomboa, kwa sababu anatupenda, akataka kutuvumilia, akataka kutufanyia mema. Upendo unajitolea. Yesu na atusaidie sana. Upendo usio na kujitolea, huo sio upendo, haujawa upendo huo. Upendo wowote wa kweli una tabia ya kujitolea kwa ajili ya yule unayempenda. Lazima uwe na tabia ya kujitolea. Sasa Yesu alijitolea kwa ajili yetu. Yesu alijitoa kwa ajili yetu. Amekubali kujitoa kwa ajili yetu. Sasa kama ni kweli kwamba ametupenda na sisi tunampenda, tukimpenda lazima na sisi tuwe na tabia ya kujitolea. Lazima na sisi tuwe na tabia ya kujitolea kwa ajili yake. Tuwe na tabia ya kujitoa, hatujihurumii, tunajitoa kwa ajili yake. Yesu na atusaidie mno. Lakini tabia ya tatu, upendo hauhusudu. Kuhusudu ni kuona ni kuwa na wivu mbaya. Yaani wivu mbaya, wivu ambao unatamani kuona yule aliyepata kitu au aliyefanikiwa, aliyekutangulia asiende arudi, awe kama wewe au chini yako zaidi. Huyo ndio kuhusudu, ni wivu mbaya. Kuna wivu mzuri ambao natamani sana niwe kama fulani na nitafanya chochote kile angalau na mimi nifike kwenye vile viwango. Huo sio wivu mbaya. Sasa husuda ni wivu mbaya au husudu manake hautamani kuona wengine wanarudi nyuma, unatamani kuona wanaenda mbele, kama ambavyo Kristo Yesu naye hakuwa na wivu hata kidogo, hakuwa na husuda kwetu. Angalia kitu ambacho kiko hapa. Yesu anasema kazi ambazo mimi nazifanya na huyo anipenda naye atazifanya. Kwa nini? Yani haoni shida kwamba atafanya kama mimi, haoni tatizo. Anataka tufanye tena, anasema na kubwa kuliko hizo. Yesu natusaidie sana. Hakuwa na usuda, na sisi hatupaswi kuona changamoto wengine wanapotutangulia, tunapaswa kuwaacha waende. Kama Bwana amewapa neema ya kwenda, waende. Haleluya sana. Ndio wazidi sana. Upendo hautakabari. Kutakabari ni kujisifu, yani kama kujiona Mimi ndio bingwa, mimi ndio zaidi, mimi ndio bingwa. Sio yani ni tofauti kidogo na majivuno. Yaani kujiona mimi naweza kila kitu, sihitaji zaidi ya hapa. Sihitaji zaidi ya hapa. Yaani mimi naweza kila kitu. Hiyo ndio kutakabari. Lakini anasema upendo haujivuni. Maanake haunaga tabia ya kujisifu, kujiona, yani kwamba wenyewe ni zaidi, kujisifia mimi bwana, mimi ni zaidi bwana, mimi ni zaidi. Haunaga hiyo tabia. Ndio maana hata Yesu mwenyewe hakuwahi kufanya kazi, hakuwahi kujisifia. Anauliza ni mwana wa Mungu, anasema yani kuna namna tu anajizuia. Hata Yesu mwenyewe anatuonyesha. Yesu na atusaidie sana. Anasema upendo haukosi kuwa na adabu. Yaani haukosi kuwa na adabu. Sikia, kama ni kweli tunampenda Yesu, ni lazima tuwe na adabu kwake. Na tunaposema adabu, ni lazima kuhakikisha kwamba tunatii kwenye kila kitu anachozungumza. Hiyo ndio adabu. Lazima tuwe tunatii kwenye kila kitu anachokisema. Yesu na atusaidie sana. Kama hatuwezi kufanya hivi, ni kusema hatuna adabu kwake, na hiyo sio tabia ya upendo. Upendo una adabu. Yaani upendo haukosi kuwa na adabu, haunaga dharau. Upendo una adabu. Sasa kama tunampenda Yesu, lazima tuwe na adabu kwake, lazima tumtii. Yesu na atusaidie sana. Lakini anasema hautafuti mambo yake yenyewe, hauna ubinafsi. Tena anasema haufurahii udhalimu. Anasema hauoni uchungu wala hauhesabu mabaya. Haunaga tabia ya kuhesabu mabaya. Yesu angetuhesabia mabaya, yani nani angeokolewa? Isingefaa. Anasema haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na nini? Na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia haya mambo hapa kadhaa kwa sababu ni muhimu sana tukajua Yesu ametupenda kabisa na akajitolea kwa ajili yetu. Kule kujitolea kwa ajili yetu kunadhihirisha upendo wake mkubwa kwetu sisi, kwa sababu kwenye kujitolea kwake yeye hakulipa gharama ya fedha wala dhahabu. No, mwanadamu asingeokolewa kwa fedha wala dhahabu isipokuwa ni kwa damu ya Yesu peke yake. Kwa sababu hiyo hasa gharama ambayo Yesu aliamua kuingia, gharama ya mauti yake mwenyewe, ya uhai wake mwenyewe, amejitolea kwa ukubwa sana. Sasa kama Yesu ametupenda, nisikie, nimesema upendo unalipwaga, unarudishwaga na upendo, unapokelewa na upendo, ili uwe upendo wenye matokeo ya kupendwa. Yesu na atusaidie sana. Sasa kama Yesu ametupenda, ni lazima na sisi turudishe upendo vile vile ambavyo ametupenda, hivyo hivyo turudishe ule upendo kwake, manake na sisi tumpende kama ambavyo naye ametupenda. Usisahau nilikuambia kupenda sio neno, kupenda ni tendo. Kupenda bila matendo, hizo ni ngonjera za kawaida, hizo ni ngonjera tu. Lakini upendo halisi ni matendo. Upendo sio maneno, upendo sio ngonjera, upendo sio nyimbo, upendo sio story. No, upendo ni matendo. Ili kwamba ijulikane unapenda ni kutenda. Kwa sababu hiyo Yesu ametupenda akatenda, akakubali msalaba kwa ajili yetu. Na sisi vile vile tunapaswa kumpenda na kuacha kujihurumia kwa ajili yake. Yaani tuwe tayari kwa ajili yake kiwango cha kuto kujihurumia. Lazima na sisi tumpende. Kama hatumpendi kwa matendo, kama hatumpendi vile vile, haina maana, ule upendo wake hauna maana. Sasa tunajifunza tabia za upendo ili tuweze kujua namna gani ambavyo tunapaswa yani tusiye tukakaa tunajisifia, mimi nakupenda Yesu mpaka na nyimbo tunaimba. Kumbe kupenda sio neno, kupenda sio nyimbo, kupenda sio story. Love is not just a story, but love is an action. Nasikia? Sikia nikwambie, ngoja nikwambie. Upendo sio kuhisi kupenda. Hatupendi kwa kujisikia kupenda, ila tunapenda kwa kuamua kupenda. Ndio, itafakari, acha nikwambie. Nasema hivi. Sikia. Hatupendi kwa kujihisi kupenda, ila tunapenda kwa kuamua kupenda. Upendo ni maamuzi, upendo sio hisia.
Upendo wa hisia unakuwaga na tabia ya kushuka. Hisia zinashukaga, zinaenda zero. Zikienda zero, kwa sababu uliongozwa na hisia kwenye kupenda kwako, hiyo hautataka, yani hautakuwa na haja na yule ambaye ulimpenda. Lakini upendo ni kuamua kupenda. Whether you are down, you will love. Whether you are up, you will love. Haijalishi ni mazingira gani, even amekukosea bado utampenda. Hata kama amekukosea bado utampenda, kwa sababu upendo ni maamuzi. Upendo sio hisia, upendo sio kuhisi. Atusaidie Mwokozi Yesu. Kwa ni muhimu sana tukajua na tukashika vizuri. Yaani muhimu sana tukajua kama Yesu, kama tumeamua kwamba kweli tunampenda Yesu, kuna mambo tunapaswa kuyaishi na sio kama ambavyo pengine tunavyoweza kuchukulia na kufikiria. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa sababu ya asubuhi hii ya leo. Kwa neema yako, fadhili zako na rehema zako, Mtakatifu Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi tena Bwana katika alfajiri ya leo. Ni kwa neema yako Bwana, ni mkono wako tu mfalme wetu. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Mungu Mtakatifu umekuwa pamoja nasi.